Asante sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Leo nilitaka nikukumbushe tu kwamba wewe ambaye uko unaniangalia hapa, kwa jamii zote za kimataifa, ni kwamba mara ya kwanza wakati vita zinaanza ya huku juu Bibokoboko, niliongea na presidenti wa Mutualite ya Bafuliru ambao walipokea wakimbizi wengi wa Kifuliru, wa Kibembe, wa Kinyindu kutoka Bibokoboko, na akaongea na tukawasikiliza jinsi walivyoongea matatizo na shida ambazo wako wanapitia, lakini mpaka sasa hivi kwamba jamii hizi zinatelekezwa, hakuna msaada wote ambao wako wanapata. Watoto wanalala nje, wanalala njaa, wanahangaika, wanateseka, hakuna chakula. Lakini jamii moja tu ya wale wenzetu wengine, wale ndo wako na pewa misaada na ndugu zao ambao wako nje, wako wanaotumia, na pia Umoja wa Mataifa iko nafanya chini juu ku make sure kwamba wao wanasaidiwa. Niliweza kuongea na president tena yule yule wa Mutualite ya Bafuliru, alikuwa na haya ya kuongea. Hebu tumsikilize kwanza.
Mimi ni naitwa kwa jina Kashindi Minyego Robert, president wa Mutualité Buguma Bafuliru Ville de Baraka. Tulianza kupokea wakimbizi wa vita kutoka mumilima ya juu, ilikuwa tangu siku ya tano hadi leo. Kuna wengine bado hawajafika, wangaliki wanafika baada ya siku, na watu wote tunawapokea, tunaoriente kusite ya Mshimbaki. Nimepokea kabila ya Babembe, nimepokea kabila Banyindu, nimepokea kabila ya Wafuliru. Hizo kabila tatu, communauté tatu ndio nimeweza kupokea ku bureau ya Mutualité Buguma Kalinga Side en face kanisa Katoliki. Hao watu nikawapeleka kusite ya Mshimbaki, njo kunapatikana site kubwa ambayo inapokea wakimbizi. Pamoja na hiyo, tuenda kutana pale, capacité d'accueil ni kidogo kwa kupokea wakimbizi wote, yaani hakujakuwa kitu kabisa maandalizi. Lakini leo nimeona Asera anafika anafanya distribution ya sabuni wanapatia wakimbizi. Natoa kwanza taarifa kusema kwamba wale wote wakimbizi ambao wametoka milimani, Wafuliru, Wanyindu, Wabembe, ingekuwa heri wakuwe pale kambini, kwa sababu misaada yote itawafikia pale. Wakiwa katika jamaa zao, misaada itakuwa vigumu kuwafikia. Sasa wanapendelea kuikala kuishi katika jamaa zao, wanashindwa kuishi mule mumasite pale Mshimbaki. Hiyo ni lalamiko ya kwanza. Lalamiko ya pili, tunatoa lalamiko kubwa kwa ndugu zetu wenye wako nje ya nchi ya Kongo, Wafuliru ambao uko mdiaspora, Wabembe wenye uko mdiaspora, Wanyindu wenye uko mdiaspora, watusaidie kwa kusaidia wa ndugu zetu wanakimbia vita, kwa sababu sisi peke hapa hatutaweza, tuko chini sana, tuko limité mu mamoyens. Wenzetu wa Nyamurenge biko mabulaya wanatuma misaada kusaidia wa ndugu zao, benye biko mu gouvernement wanatuma misaada kusaidia wa ndugu zao. Hapa Baraka chakula inafika kupitia wa ndugu zao. Sasa sisi mwzile kabila tatu, mamoyens zetu ku niveau local hapa Baraka ziko limité, hatuna uwezo kucouvrir ile capacité ya wale wakimbizi wote. Ndio maana tunatoa malalamiko kwa wandugu wetu wenye wiko hapa Baraka, Bukavu, Kinshasa, Lubumbashi na nchi ya Kongo, Bulaya, watusaidie wale wote wazalendo, wasaidie wa ndugu zao, kwa sababu watoto wana hali mbaya, madawa hakuna, chakula bado na vingine vitu vyenyewe vinaweza vikasaidia wakimbizi. Hayo ni malalamiko jioni ya leo naweza nikaleta ili tupate kusaidia wandugu zetu ambao wameweza kutukimbilia hako, wakikimbia vita, wamepoteza kila kitu. Watoto hivi ni wagonjwa. Unafika pale Mshimbaki utakutana ni watoto wagonjwa, hakuna nafasi ya kulala, mirago hakuna, hema hakuna, kila kitu chochote hakuna. Ndio maana tunafanya wito kwa ndugu zetu ambao wanakuwa wanaishi nchi za Ulaya, kila mtu ajikute kama iko mzalendo anapaswa kufanya msaada wake. Sisi kama vile community hapa Baraka tunajiandaa kufanya msaada kidogo, lakini mamoyens ziko limité. Basi ni hayo maneno tu kidogo nilipenda tu kuchangia jioni ya leo na kupasha habari kabisa kwa wazalendo wote wa Kikongomani wafanye kazi hiyo, watusikie na wafie wa ndugu zao huruma hii. Asante. Ni mimi Kashindi Minyego Robert, president wa Mutualité Buguma Bafuliru Ville de Baraka.
Unamwambia nini sasa wote ambao wako wanaangalia Tanganyika TV ambao wako nje juu ya hii hali yenye iko inaendelea huku Baraka?
Wenyewe wanaangalia Tanganyika TV, tunawaambia watusaidie, watusaidie kwa kufikisha hizi sauti zetu mbali kabisa, ili na sisi wandugu zetu wameweza kuhangaika, wanafanya siku mbili tatu wako njiani, wanachoka.
Kwa hiyo tupate msaada wa kusaidia ndugu zetu wenye wako hapa ambao wanatukimbilia hapa Baraka.
Asante sana, nafikiri tumemsikiza na tumeelewa ni nini ambacho kinahitajika kufanyika. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na Tanganyika TV kwa lolote lile ambalo utahitaji kufanya kwa ajili yao ndugu zetu ambao wako wanahangaika hapa Baraka. Itakuwa iko ni jambo moja la maana sana. You better keep watching Tanganyika TV. Usikose kulike, kushare, kusubscribe na kucomment pia. Inakuwa iko ni vizuri. Rajab Kiza Kabonga, the one and only town, DJP, Tanganyika TV.